Usinitafute mahali.
Leta Jack, leta Jack.
Ngoja, ngoja, lazima nithibitishe.
Mbele ya hawa na hizi makamera zenyu zenye zinawafuata paka chooni, hizi makamera zinawafuata kila mahali paka ndani ya choo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo bwana.
Nimenawa.
Haiwezekani mama, haiwezekani.
We, shahidi, unaona mkono wangu nafanya nini?
Nipe nitazame.
Hapa kuna barua za maana sana huko
Nipe nione. Nakurudishia tu sasa hivi. Ai,
Ona, nafanya nini?
ndani bwana. Wala usitoe nje.
Unaniona kenye nafanya?
Usitoe.
Naona kabisa.
Usitoe nje kabisa. Kuna barua za maana sana huko ndani, eh?
Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana, ubinadamu kazi. Yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa Single Daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami, mami, mami.
Ni kwa Pastor Matthew ukaenda kuomba msamaha pale.
Kweli kweli. Naam.
Na umepata yule msamaha kweli?
Tumefikiana lakini isipokuwa yule mzee si unamuelewa yani. Lakini nimeamua tu sasa hivi niacha nikae chini msikizie. Maana yake ndio baba mkwe wangu mtarajiwa.
Na bado pale pale kwa Pastor Matthew nikaona maswali yakawa magumu hadi ukatoka kama umeenda bila kuangalia nyuma.
Naam.
Stana akakulemea sana na maswali.
Bwana kweli maswala yalikuwa magumu maanake kipindi kile ni kama kwa nakumbusha ya kale, unaona? Mambo yaliyofanyika.
Ulilemewa na maswali maana
Wala sikulemewa, jibu nilikuwa nalo, lakini sasa unajua kwa utaratibu. Sasa ningemjibu pia ningetonesha kidonda, sio? Ndio maana yake.
kwa hivyo unasema Stana kukulemea sana na maswali.
Alinilemea lakini mwenyewe aelewa. Nikamweleza kweli. Unajua sasa tukianza kutoneshana vidonda na nini? Basi imekuwa.
Na unajua sasa leo ilikuwa leo lazima utalia tu ama kuondoka utaondoka mbio. Sisi hatutajua sasa.
Yeah.
Maana pale tumefika, hata sisi tunafika, unajua kuna kiwango mtu anafika anaona amechoka.
Yeah. Kweli.
Si ni kweli?
Hapo sawa.
Pale tukaona nikaona mchumba mkiwa naye mkienda kwamba msamaha.
Mm. Tulikuwa na mjomba.
Hata mchumba akaitwa pale nje kuulizwa maswali, kuchunguzwa kidogo. Pati mchumba pia nikaona amelemewa.
Hiyo sikusikia. Maanake walikwenda kuongea na bwana pasta nje kidogo, lakini sikuweza kusikia mambo hayo.
Wanja,
Naam.
msamaha ukakubaliwa mabado? Jack amekwambia nini?
Ni kama unajua babangu anakuanga tu sometimes ni mungumu na nishamu understand. Hiyo ni weak point ya babangu. Before apeane hiyo msamaha tang'ang'ana. But all in all tuko tu sawa sisi.
Na nyinyi mko sawa?
Sisi tuko fresh unaona.
Tuna good.
Jack uko nani? Wanja, uko ready kuwa bibi wa pili?
Mimi ni bibi wa kwanza. Ni nini wewe Joshua?
Unajua hata mimi hapa kulikuwa na mazungumzo yako wewe, mjomba na shangazi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kisha nikasikia mkigusia point ile ya kwamba ati wewe una mke Paris.
Mm. Mm.
Tuambie.
Sasa mjomba ndo alikwambia hivyo ama mimi ndo nilisema mwenyewe?
Nyinyi mlikuwa hapa discussion na mkaongea vizuri sana. Hata pale katika comment section nikaona watu wakisema Wanja uko ready kuwa bibi wa pili.
Ah. Naam, aha. Mm.
Sikiza Joshua, kitu moja. Ukisikiza watu sana utaguruka. Yaani kichwa yako itakuwa mwendawazimu.
Mm.
Mimi vile namjua Jack, najua Jack mwenye alikuwa nani Paroma na hiyo iliisha hata sitaki kuisikia.
Mm.
So mimi kwa sahi kwa maisha yangu najua mimi ni bibi wa kwanza wa Jack na mimi ni bibi wa mwisho wa Jack.
Mhm. Mhm.
So kama uko Paris ni watu tu wanataka kunivunja roho. Na mimi naye sivunjikangi, mimi
Mhm.
Jack, mwambie ukweli.
ni ngumu.
Mwambie ukweli una mtu. Na wewe mwenyewe ukasema.
Mwambie ukweli.
Ashakujibu, ashakujibu, ashakujibu.
Chuck, wacha unamficha saa hii.
Wala siwezi mficha, kama ungeujua mambo hayo yalivyo yani, eh?
Hakuna.
Sasa yeye mwenyewe ashakwambia.
Chuck, ukasema hivi hauwezi mpeleka Wanja kwanza pale Paris.
Naam.
Hivyo ndio ulisema.
Mimi nilikuwa na Paloma. Sawa bwana.
Ulisema tu wewe mwenyewe. Hauwezi mpeleka pale Paris kwanza. Si ni kweli? Ukamwambia utamuacha kwa mama nani? Mamako. Kwa muda ndio uende ukarekebishe wapi? Paris kwanza.
Hata Wanja mwenyewe anaelewa.
Sababu gani? Kwa hivyo ushamueleza.
Anaelewa kila kitu.
Si maneno na kurekebisha.
Yale mahusiano tu ya kitambo, unaelewa? Na sasa hivi.
Unajua pia wewe usitake kujifanya eti pia wewe hujai kuwa na nini?
Ajitia paparazi yani, sio?
Ati wewe ndio hauna eti hata ex ama nini. Kila mtu anakuanga na ex. Hata mimi eti si Jack ndio mtu wangu wa kwanza.
Basi.
Hata mimi niko na ex na pia yako na ex.
Tulia hapo hapo basi.
Kwa hivyo wachana na yeye.
Jamani mpenzi, sasa utakunichoma sasa.
Yaani msimuingilie.
Hizo stories za kusikia kabisa yani, maana na wivu kwa kweli yani.
Pole.
Jack, unajua kwa upande wa Waislamu ama kidini cha Waislamu wanasema ukitaka kumwoa yule mke lazima aitwe Virgin Mary.
Jamani mpenzi yani. Naam. Ngoja kueleze bwana, usije uka ndo manake unajua kuoa unaweza oa mke wa kwanza, wa pili, tatu, wa nne kadri ya uwezo wako, unaona? Bora unaweza kuwastiri, kuwatunza vizuri, unaona? Naam. Sasa hiyo ndo halalishi ilivyo yani.
Kwa hivyo mmekaa na Wanja kwa muda ambao si mrefu ama mfupi.
Lakini changamoto zipo, tumepitia changamoto muda mfupi huu. Ndio tumekomaa manake, eh?
Nao nikasikia pale ukisema ati tuna mboga. Hiyo ni mchomba alikuwa anasema pale tuna mboga. Nikasikia pia pale uki style mingi sana.
Hiyo iliisha, hiyo ilipitwa na wakati yani. Hiyo ni kipindi kile tuliongea mzee.
Nisikize kwanza. Maana lazima nikuulize. Leo nilikwambia kichwa ikitaka kupasuka wacha ipasuke. Maana je, director? Director unasemaje? Kama kichwa inapasuka si ipasuke? Hivyo ndio wananiambia pale nyuma. Lazima leo to make sure kama unataka kwa Wanja tuhakikishe maswali yetu tumejibu yote, alafu kila kitu iko sawa. Maana Wanjani unaniambiaje? Si lazima mimi lazima tuulize maswali.
Maswali nayo tushauliza, tushajibiana. Sasa sijui ni nini mbaya
Sasa
Unataka kunini?
kuuliza.
sasa hii labda pengine sasa tuko shughuli za kupanga mipangilio ya harusi.
Sasa sisi tuko kwa shughuli yetu sisi ya kupanga harusi.
Sasa ndio tutatujua mipangilio ikoje na nini, tutakwenda wapi, budget na nini. Ndio kwa sasa ilikuwa kwenye akili yetu na mpango zetu, unaona?
Haya. Mnasema kana kwamba mnapanga harusi.
Tupanga harusi sasa hivi, maanake mimi kivyangu naye tukaelewana naye. Tukakaa chini tuweke mikakati. Sasa tuko ule mchakato wa kupanga harusi yani. Tutakwenda kwa AG maanake.
Na hii harusi tukiangalia pale mzee bado hajakubali. Pastor Matthew mwenyewe bado hajakubali, mamako bado hajakubali, baraka utatoa wapi?
Mzee. Sasa unajua sisi ndo wapenda nao. Na
Acha nikwambie, hata mkipendana wazazi muhimu.
naam.
Lakini
Maana nani atakuja kupeane na nani wewe atakupeane?
wazazi hawajakataa.
Wamekataa nini?
Kenya iko ni unajua kama mimi vile nimeishi sana na mamangu na babangu, ni ile tu ngumu wanasikia ya kuniachilia, lakini kwa roho zao najua washanirelease, ni ile tu wanaona hii nyumba itabaki aje bila mtu, tutakuwa tunatuma tuma. Sasa hiyo nayo itabidi wamekubali. Kwa hivyo
Unajua hata anajua Pastor Matthew ni mhubiri mkubwa sana. Na pale kuna kitabu inayosema hivi, mimi nitaondoka kwa wazazi wangu na msichana ataondoka kwa wazazi wake.
Kwa wazazi wake
Tutakuwa kitu gani?
kitu kimoja.
Kitu kimoja. Si ni kweli? Lakini ukiondoka pale kwa wazazi wako, umeacha nini pale nyuma? Umeacha nini?
Lazima ameacha pengo kubwa, manake kweli yule
Yes, umeacha pengo, lakini umeacha sifa gani pale nyuma?
kweli.
Maana mimi siwezi kuambia kana hivi ati mimi nitoke kwa wazazi wangu nikuje nioe kama Wanja kama mzazi wangu hajanikubalia. Unanielewa? Mimi naweza kuwa nakupenda Wanja kabisa. Nakupenda na roho yangu yote. Lakini mzazi ndio anasema kana kwamba huyu msichana anathibitisha. Unajua hata wewe utatoa ng'ombe peke yako. Si ni kweli? Huyu anatoa ng'ombe peke yake apelekee Pastor Matthew.
Hapana.
Hawezi. Lazima kuna watu watakaa chini kama babako, mamako na wale wasee ndio watoe hizo ng'ombe wapeleke kwa Pastor Matthew.
Kweli kweli.
Ni ukweli.
Hapo umesema kweli.
Alafu tukielewana hapa kama bado mama hachakubali. Utaenda vipi?
Mamangu namjua, namtambua vizuri mamangu ule, nimekaa naye miaka mingi. Mama kwa kuwa kusema kwamba yuapinga ana sababu zake maalum, sio? Lakini mwisho wa siku atakuja atakubali pale moyo wangu utapenda. Mimi naamini hivyo, sio? Ndio yeye ni binadamu, ataweza kuwa na uamuzi wake na nini, lakini pia vile vile
Na nimesikia mnapanga harusi.
Tutapanga harusi sasa.
Harusi nao hata mimi kama nitakaribishwa nitakuja. Hii harusi nitakuja tu nikule nini? Alafu kama nini?
Upigwe picha moja ya remembrance.
Tutapigwa picha wanja.
Karibu sana, karibu sana.
Maana mimi niliambiwa nikuoe lakini nikakataa wakati mwingine, but umepata mtu ambaye mnapendana.
Kweli, Kweli.
Si ni kweli? Lakini upande mwingine tukiangalia mnapanga harusi.
Harusi Tutapanga harusi maana kata kwa tusheka mikakati sasa hivi kwa namuelezea sisi tutakuwa tutapanga tutakwenda Ukunda kule.
Tunapanga harusi.
Harusi unaweza panga. Una hela za kupanga hii harusi maana documents
Hela.
Hela.
Documents are not allowed.
Acha nikwambie producer, kusema documents ziko na mom, mtu wangu si eti amesota. Hizo tu ni documents zenye mama ako nazo, anaweza kuwa pia na ATM, lakini kama wewe ni mtu mzima lazima uko na pesa yenye umejiwekea. So mimi napelekwa.
Mimi nimejipanga vilivyo, lakini kwa muhimu sana mama anipe hiyo documents zangu, maanake kuna mipango fulani kwa lazima nifanye na hizo.
How do you live? Because another time wakati tulitoka hapa tuliacha kana tukisema wewe ukisema namna hii you are going to sell some houses in order for you to get money. Is it true?
Sasa okay, niko na nyumba kadhaa, hata kuna viwanja kadhaa niko nazo. Sasa nilikuwa namuelezea mama kama hatonipa hizo document, maana kuna title deeds ziko mahali, sio? Nilikuwa nampiga pressure niletee hizo document zangu. Sasa ndo maana yake kwa nasema kama hatanipa kidogo ile ATM yangu na nini na nini niweze kufacilitate, unaona? Harusi.
And And this wedding, are you ready?
Ushaelewa?
Are you sure that this wedding is going to happen?
Hiyo naona ni sure bet.
Ushasikia?
I see your mom in. Your mom is in.
Karibu sana mama.
Naam, Shikamoo. Shikamoo mama.
Mama, njoo uketi hapa maana mimi nitakupa kiti. Uketi. Director, mimi nitaweka tu hii mic hapa chini maana Akiwa chini.
Mama heshima.
Ati mambo. Mambo.
Msamehe mambo, shikamoo mama.
Unawasikia?
Mambo.
Elewa hajazoea.
Eh?
Huyu amekaa Nairobi sana huyu.
Hey.
Mama leo kawa pole.
Sina maneno, mimi maneno yaliisha.
Haya.
Lakini nashangaa bado saa hii nasalimiwa mambo. Mtoto mdogo ananisalimia mambo.
Mama
Kubwa haya. Haya, nyamazie.
Hebu tupe salamu ambazo unafaa kusalimiwa na mtoto ambao ni mdogo kama huyu.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Eh?
Ungekuwa umemfunza basi.
Namfunza ni mtoto wangu. Kwani kwa kufunzwa?
Najua katika Kristo yeye amezoea. Baba, sasa
Watajisukuma huko na Ukristo wao, mimi msinile.
Haya mama, umeingia.
Umenitia nini?
Sasa mama, ndo hali ilivyo yani. Sasa nikueleze ile mambo yetu. Tulikuwa tumeweka mikakati, tunataka kuandaandaa sasa mambo ya harusi. Sasa mama, wewe ndo kabisa ulikuwa ni kiungo mkubwa sana kwa hii mipango yetu, unaona? Sasa hivi wewe sasa ndio kwa tunakuhitaji pia, na pia kuna zile documents zile kwa tunazihitaji pia.
Unanihitaji kwa document ama unanihitaji kwa harusi? Hivi mambo mawili unaniambia, unanichanganya hapa.
Sasa mama, ilikuwa nataka nimpeleke pia.
Mimi nataka kama tunaongelea tuongelee document. Mambo ya harusi nilikwambia usiniongeleshe lolote kuhusu harusi yako. Wala sitaki kujua kama iko sahihi ama kesho kutwa.
Alafu unajua radhi muhimu sana mama.
Ah, usiniambie mambo ya radhi, ungejua radhi muhimu ungejua toka mwanzo. Kwa nini unajua saizi radhi ni muhimu? Juzi si umenikosoa hapo ukaniambia si lazima nikupatie documents zako endelee na mambo yako. Kwani leo tena umegeuka?
Mama alikuwa hasira tu.
Ai, hasira basi itaendelea hivyo hivyo hasira. Mimi harusi yenu Tuongelee mambo yenye amenileta muhimu.
Kwa nini sasa mama, eh?
Mimi harusi nilikuambia toka kitambo si muhimu kwangu. Hata si issue, hata initetemeshi mahali.
Sasa si unajua tulikuwa kwenye mchakato huo sasa wa kufunga harusi na nini na nini.
Ndio nakwambia ni yenu.
Sielewa.
Ukiendelea kuongea mambo ya harusi mimi nitatoka hapa niende. Nitakanyaga hapa moja kwa moja niende zangu.
Sasa document pia ndio kwa nazihitaji pia, lakini sasa hiyo ilikuwa kwa ni ile tu yani, unaelewa mama, ilikuwa tuongee mambo na zaidi pia tuweze kupatana pia, unaelewa? Maana kiwanja ndio tushakubaliana.
Mimi hata nikipatana naye siwezi kukupatana na wewe kama huyu msichana amekaa mbele yangu.
Ilikuwa tuweka mikakati tufanye mambo yetu.
Acha nikwambie. Hiyo ni kitu kai na uelewe.
Sasa mama vipi tena mama?
Siwezi kupatana naye kama amekaa hapa.
Msichana ametulia siku hizi.
Hiyo ni yenyu, amekutulilia wewe, mimi hajanitulilia.
Ameacha zile mambo yake ya kitambo kitambo ile, unajua eh?
Yenyu.
Wewe siona kila siku ukija unampata hapa mama.
Usiniingize ndani, nilishakwambia.
Haya, Chuck.
Naam.
Haya mama, umefika.
Nimefika.
Unajua leo hata tukiendelea hapa ni siku yetu ambao pia sisi tunafaa kujua vitu zingine ambazo zinaendelea kati yenu.
Kati yetu mimi na nani?
Nina maswali kidogo kwako mama. Uko yani, are you ready for this wedding?
Hakuna. From the word go. Venye nilisimama siku ya kwanza mpaka leo.
Mama kwa tayari.
Mama, sababu ambazo zinakufanya usiwe ready na ila.
Kwani hizo siku zote hujaona sababu nataka kuziona leo? Hizo siku zote hujaona sababu? Hata juzi nikija kuongelesha huyu mama na huyu mtoto na mamake, hukuona sababu?
Bado
Bado unakuja kuniuliza leo sababu?
ulikuja na upole sana.
Bado niko na huo upole. Mi bado nimetulia. Nataka kuona mwisho wao.
Chaka anasema kana kwamba hapa pale walipo wanapanga mikakati ya harusi na washapanga hiyo mikakati ya harusi.
Hiyo ni yao. Mi niliolewa miaka ngapi? Jack, uko na miaka ngapi sasa mwanangu?
Kitambo mama.
Niliolewa kitambo.
Na
Miaka imeenda. Sasa mimi ukinitajia mambo ya harusi si yangu.
mbona usiwape basi hiyo nini yao wafanye harusi hiyo chance yao?
Huyu msichana simtaki.
Tupe fursa mama.
Unataka nikurudie mara ngapi?
Sasa mama, sana ametulia mama.
Na ulishamalizana na maneno ya kina Husna
Hayo nayo bado naendelea nayo.
na
Niko na mipango yangu kivyangu yenye sitasema kwa mtandao.
Wanja akiamua kuondoka,
Juu sasa nimeogopa nitaanza tena kuongea mambo yangu nizungushwe venye nilizungushwa. Sasa mambo yangu mimi nachezea chini ya maji. Sijui kama unanielewa.
nimekupata kabisa. Na nina swali, Wanja akiamua kuondoka
Akuondoka akienda wapi?
Sasa Wanja aende wapi tena?
aseme nauliza swali tu, Wanja akiamua kuondoka, Chuck utamletea Husna tena?
Haizi ondoka Wanja hapa bwana.
Mimi Jack nilishaachana naye. Si aliniambia ni mtu mzima. Na alikataa kunisikiza kama mamake. Aendelee na yake na mimi kwangu wasikanyage tena na warudia bado.
Haya Chuck, upande ni wako sasa.
Sitaki kuwaona kwangu mimi.
Mamangu ndivyo alivyo, namuelewa kabisa yani.
Nielewe kila kitu.
Mwisho wa siku najua atanipa radhi, najua atakubali. Mama najua namuelewa kabisa yani. Sasa mama nkuulize, Wanja huyu ametulia siku hizi.
Hiyo ni yako, si Wanja ni wako.
Ona alivyosimama na mimi, Wewe mcheki
Mimi unaniambia ametulia ananihusu nini?
Na mama umeingia na Chuck kwa ameniambia hata amekupigia simu kama unaingia.
alivyosimama na mimi akaota.
Cha kutembea.
Umekuja
Kwani kwa mwanangu nikija paka nipige simu?
Chaka kwa amesema.
Mama hapigi simu.
Mimi huku
Maanake
Huku ni kama huku ni kwa mtoto
nikija sipigi simu.
nafikiri kwa nishamuitisha.
wake.
Kuna time kipindi kile nilimwambia aseme ni time anaweza kuja au free hapa.
Sawa.
Mama hapa yuko nyumbani, hakuna shida yote hapa.
Hapa ako free anytime yenye anaweza penda kukuja.
Kuja si lazima kwa simu yani. Unaona? Sasa mimi ndo nampigia simu sitakuwa.
Tunamkaribisha.
Wakose kuja, sio? Lakini ni time ya kubalika maana yake. Sasa madha vipi bwana eh?
Nini?
Nakuomba tafadhali.
Unaniomba nini?
Hiyo radhi kwanza na ukubali pia sisi tuweke tutaka tuweke mikakati yetu.
Hakuna radhi nakupatia, tuongelee mambo mengine. Mambo ya radhi niondolee mbele yangu. Na mkashikane mahali siwaoni.
Sasa mama binti amekubali.
Mkagusane gusane mahali siko.
Sawa mama. Nakubali. Nakubali, heshima muhimu, au sio? Sasa lakini binti amekubali.
Si akubali tu na babake na mamake akishakubali muendelee.
Tuweke
Venye mliendelea mara ya kwanza na kina shangazi hapa.
mbona uniangushe mama mwanao, mbona mama, mbona uniangushe
Kwa nini unataka kunihusisha sasa? Mbona ile ya kwanza hukuniita? Ile ukiita kina shangazi huyo na kaona mpaka nimeona kwa mitandao umepiga magoti mnaekelewa mkono, mbona hukuniita?
mama? Kwa sasa hivi nakuhitaji kabisa yani maana yake.
Nijibu swali ndio tuendelee mbele. Ile ya kwanza mbona hukuniita?
Yule shangazi alinizingua siku ile tu yani.
Oh, leo ni shangazi alikuzingua.
Sasa nikabidi. Sasa leo hii mama nimemakinika maana yake sasa hivi wewe ndo nakuhitaji sasa hivi yani, unaona wewe ndo
Umemakinika na nini? Na nini? Si niliwaambia yote 9 10 mtanihitaji.
Nimemuongelesha.
tulisemezana mimi na Wanja kwamba tutakaa chini tusikizane tupate.
Mnasemezana nini? Wanja mimi hakuna baraka zangu napata.
Kwa nini sasa mama? Kwa nini?
Nishaongelesha Jack mama amebadilika.
Jack ndio bwanako, mimi unanitakia nini?
Sasa ndo mama mkwe sasa.
Mimi unakumbuka venye uliniongelesha kwenyu ama umesahau?
Mama, sijakujibu vibaya.
Unakumbuka venye uliniongelesha kwenyu na nilikuwa mpole sana.
Mama, sasa tumesha kidonda ya kale hayo mama.
Nikitoka ukaniambia hata nifanye nini utaachana na Jack. Sasa ni nini unataka kwangu?
Mama, hayo ya kale mama.
Ama kale gani?
Ya kale hayo.
Haijapita wiki. Kwani nilikuwa kwa kina huyu lini?
Hainuki ya kale mama. Kwa hivyo tafadhali mama eh.
Nilikuwa kwa kina huyu msichana lini? Wiki imeisha.
Haijapita hiyo.
Sasa hii ni kitu ya kusahau.
Alafu bado hata leo hii tunaongea hivi, Jack amekuwa na Pastor Matthew, amekuwa na mchomba.
Sasa mama,
Wakiongelea nini?
Leo nimekwambia leo ni ile siku ambao mimi sifichi hala siweki kitu, naandika kila kitu.
sasa Joshua anamwaga mtama pale pastahili kabisa yani maana yake sio.
Wakiongelea nini?
Mimi na
Wakiongelea nini baba, hebu niambie.
Eh?
Jack wameenda pale na mchomba wa
Mama alikuwa masuala mengine tu mama.
Ninyamazie. Wewe unaitwa nani babangu? Unaitwa nani?
naitwa Joshua.
Joshua, wewe unaitwa Joshua? Joshua niongeleshe.
Ilikuwa mambo ya harusi mama, tupange vile itakuwa mama.
Ninyamazie Jack.
Ameenda pale kuomba msamaha.
Kuhusu nini?
Kuna siku ambao Jack alimkosea mzee Pastor Matthew
Tuliza kweli.
Kiaje?
kumfukuza kwa nyumba hii. Alimwambia ondoka kwa hii nyumba yangu.
Kumfukuza. Mzee alikuja kutafuta nini huko?
Mzee, mimi hapo sasa ndio sielewi, labda Jack atakueleza.
Kwani wote wamehama kwa hii nyumba?
Sasa bwana umemuelezea mama kuwa unajua story yote bwana.
Familia mzima wamehamia huku.
Sasa angalau unaachia.
Lazima ajue, unajua mama atabaki kuitwa mama na ng'ombe itabaki kuitwa ng'ombe.
Sasa umeenda kuomba msamaha gani?
Sasa unajua unakuelezea mambo nusu.
Unaona kama hayo mambo muhimu unihusishi ndani.
Sivyo mama, unakuelezea kivingine kabisa.
Si mjomba wako ndo umeenda naye.
Ah mama, mama.
Hata hii harusi mtamaliza na mjomba wako na shangazi yako.
Mama, sikiza, sikiza mama.
Kama hayo mambo muhimu mimi ulishakosewa mpaka umeenda kuomba msamaha, uniambii chochote?
Sasa msamaha, naomba msamaha nini? Maana yake huu unakuelezea na naomba msamaha.
Mama hata ni wewe unadanganya.
Hajaomba msamaha.
Mwambie kuelezea mambo yote.
Umedanganya.
Anadanganya.
Masaa haya hata anafikiria hata teka kama wana waichapita wakati hatujatoka.
Wasikia sisi twampinga. Sasa utamwamini?
Unajua niko na namba yao mzee?
Sasa mama utamwamini huyo?
Ndio nakuuliza, unajua niko na namba ya babako?
Mimi na utu kwa kimoja.
Nimpigie simu sasa hivi.
Tumpigie simu.
Maana yake tufika kule haina haja mama.
Nimpigie simu. Kwa nini haina?
Acha nichukue simu.
Chukua simu.
Ah, mama haina.
Nichukue simu.
Chukua.
Mama haina haja kumpigia simu mama.
Chukua simu.
Acha nichukue simu.
Sasa ilikuwa mahojiano tu, mahojiano haina nini unaona?
Tena imekuwa mahojiano si msamaha. Mbona una msimamo wewe?
Sasa sisi ndo tutakuelezea tusikize. Sasa mama utuamini.
Mimi nakwambiaje?
Mama utuamini sisi.
Mimi toka munifanye kisanga na mashangazi yako na wajomba sikuamini.
Mwanao uniamini.
Sikuamini.
Basi kama uniamini muamini huyo.
Mwanzo wewe ndio ulinizunguka ukanizunguka mpaka ukalipa pesa, watu wakakuja wakamfunga uso. Babangu sikuamini.
Mama kama uniamini muamini huyu basi.
Huyu.
Niamini.
Huyu basi muamini.
Huyu sasa nikajitupe kibarani nife. Bridge ya Nyali nitajitupa.
Sasa mama itakuwaje?
Kama imebaki huyu ndio wa kuamini.
Sasa muamini wa kando huyu.
Wakando gani?
Paparazi tu huyu unaona?
Wewe paparazi acha niambie, si alikuwa na nyinyi huko? Kama ni uongo si nitaona kwa mtandao.
Namba nani?
Siku hizi paka mimi mtandao naufuatilizia.
Sasa ngoja nikwambie ukweli mama.
Ama mko kwa mtandao?
Tulikuwa mtandao.
Nitaona.
Sawa, wacha tu niongee sasa mama, kusema ukweli.
Mwambie ukweli ndio,
Piga simu.
Wacha nitamwambia.
mwambie ukweli ndio, ukimwambia ukweli hizi maneno siishe, ndio
Piga simu.
Sawa, wacha sawa mama.
atakusaidia pia. Wewe ni mamako.
Mimi kwa mtazamo huu sana kuelezea kivyangu kama mwanao, sio? Sitokuficha kitu. Ilikuwa tukwenda kumwomba yule mzee msamaha, maana kipindi kile alikuja hapa tulimvuruga kweli kweli yani maana nilikuwa na mjomba.
Wewe na nani?
Nilikuwa na mjomba siku ile hapa tukamvuruga kweli yule mzee yani. Unajua mambo yake tunaelewa, anakuja akatutishia hapa na nini. Kutukejeli kejeli hapa. Sasa sabidi sasa mimi katoa kucha pia unaelewa, lakini sasa haikustahili mama. Naomba msamaha, haikustahili. Ndio maana yake sasa mimi nikasema sichukue fursa hii yani niende kamwombe msamaha. Sasa ndo maana yake nilitoka kule kumwomba msamaha.
Wewe venye amekuita ng'ombe, akakuita mwoshaji maiti, akakuita unaosha barabara, shakuomba msamaha.
Sio maana yake namvuruga kweli mzee, sinakwambia.
Ndio unijibu swali na kuuliza, wewe amekuomba msamaha?
Hajaniomba msamaha yule.
Alafu unaendaje kumwomba msamaha?
Sio ni mzee yule.
Kwa hivyo mzee yako na ruhusa kukuambia paka unaosha maiti na mtoto wake utakukaa naye.
Na hizo pesa ndio zihitaji tena sasa anaambia.
Na nishamuomba msamaha.
Sasa uniambie kama hujakorogeka kama umekorogeka wewe.
Nilimwomba Jack msamaha.
Wewe ni nyamazie, unajua sikuongeleshi wewe, usinipandishe mori hapa.
Tulia tulia, nitaongea na mama tu.
Usinipandishe mori wewe. Mimi sikuja hapa hata sikujua nitakupata hapa. Wewe
Sasa yule mzee aniita majina makubwa makubwa, sijui oh, sijui oh, kijana avaa sijui casual sijui na nini, yeye mwenyewe avaa nguo maguoguo yale kitambo yale.
Tulia, tulia.
But samahani nimeongea na mama.
Huyu msichana anaweza toka hapa.
Wewe utatimuliwa hapa binti, nyamaza. Sasa mzee alikuja tukavurugana kweli hapa mpaka akanisukuma mzee kidogo na hapa chini mama.
Mpaka nasema, mpaka nilimuuliza siku hiyo kabisa.
Unajua hata sijui unanielezea nini.
Nilimuuliza mama yuko wapi, akuja akaogopa.
Unastahili, sio ndo familia unaitaka? Watakukanyaga na kwambia watakuwa na kuparaga kichwa kila siku.
Sasa ni ubinti ndio kwa nataka nikae naye, eh?
Mama Jack, Mama Jack.
Niambie.
The main kitu ambayo ilikuleta mwambie kisha.
Mimi hata mkujua nakuja, hata hukujua nakuja hapa.
Naam. Ah, mama sio uko free kuja hapa mama.
Niko free.
Saa ngapi ukija kwani naishtua jameni?
Nimekaa chini, nikatafakari, nikajiuliza maswali, nikajijibu mwenyewe.
Eh. Naam.
Leo ndio ile siku nimeamua maono yangu.
Maono gani tena mama? Tena mama gani?
Na leo ndio ile siku baba nimekuletea documents zako zote.
Shukran, shukran mama, shukran mama. Shukran mama, shukran mama, shukran, shukran.
Shahidi, toa mkono hapa juu.
Mama, shukran kabisa mama, shukrani kabisa yani.
Shahidi,
Mimi nimeona kila kitu.
Yani hapa nimefanya fresh mama yani, eh?
angalia ndani.
Mama umefanya fresh
Confirm kila kitu.
Na nimekupatia document.
yani hapa. Umefanya fresh sana.
Nani, wacha na hizo document wewe.
Eh? Ngoja mama, tulia, tulia, tulia.
Usinifanye nichukue hizo document nirudi nazo mahali nimetoka.
Tulia, tulia mama.
Ujui nimefikiria nini ndo nikaleta hizi document hapa.
Tulia mama.
Ama unaona niko na raha? Wewe cheka hapo na document, ukiendelea kucheka ujuaje? Kuanzia leo usinitafute mahali.
Eh.
Leta Jack, leta Jack, confirm.
Ngoja, ngoja, lazima nithibitishe.
Mbele ya hawa na hizi makamera zenyu zenye zinawafuata paka chooni, hizi makamera zinawafuata kila mahali paka ndani ya choo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo bwana, eh?
Nimenawa.
Haiwezekani mama, haiwezekani.
We, shahidi, unaona mkono wangu nafanya nini?
Nipe nitazame.
Hapa kuna barua za maana sana huko
Nipe nione. Nakurudishia tu sasa hivi. Ai,
Ona, nafanya nini?
ndani bwana. Wala usitoe nje.
Unaniona kenye nafanya?
Usitoe.
Naona kabisa.
Usitoe nje kabisa. Kuna barua za maana sana huko ndani, eh? Kuna title deeds na nini na nini.
Check. Check tunakuona kila
Ah, wana document zangu mpaka birth na nini ziko hapo.
hizi barua za lands ndio hizo.
Tafadhali angalia, kuna zingine hazifai kuonekana kwa kamera hapo, sawa? Nakuomba.
Director, so unajua director.
Ah, kuna mambo mengine ya kifamilia haifai, sawa?
Director naona unajua una confirm. Director, nimeona kila kitu imefika.
Tafadhali. Sasa hizo ndo document zangu zilikuwa.
Unaona zote paka za skuli, kila kitu paka birth certificate.
Hadi kwa KCB Bank. Iko hapa.
Hiyo ni
Zote ziko hapo.
Director ndio hiyo.
Ah, tulia, hiyo ni slip ya wacha tu.
Si ati ndio hiyo, zote amepewa.
Tulia, tulia, tulia bwana, tulia.
Kila kitu amepewa. Kia turudishe. Mimi nimeona.
Sasa unajua Joshua, kitu cha kwanza tulikuwa na account moja na mama. Umeelewa?
Yeah.
Ambapo sasa wakati nilikuwa nje nilimweka kama signatory mwenzangu, unajua? Maana kuna mipango ingine ikifanyika, unajua?
Nipe Wanja nione.
Lete hizo document za kwangu. Wanja.
Wanja atakupokea.
Usijali, tuko pamoja Wanja naye, sawa? Ngoja nimalizane na mama. Sasa kuna pahali tunaandikiana signatories, unaona? Sababu mimi nikiwa kule mama anaweza kutransact huku. Tulikuwa na miradi, unaelewa? Sasa hapo ndo ngoma ipo. Sasa kwa lazima mama alete document na nini?
Mimi hata hizo pesa zako acha nikwambie kabla wacha kumalizia Joshua sijui nini nini.
Nini nikafungue, ushaelewa?
Hata mimi pesa zako sizitaki. Kesho twende bank nijitoe mimi nisiwe signatory wako tena. Sitaki kuwa next of kin. Mimi nimekuachia kila kitu chako.
Mama anajua ni hasira tu hiyo mama, hakuna lolote.
Na hakuna hasira, kesho tunaenda.
Sasa utajitoa vipi?
Kesho. Hata nishapigia manager simu, nimemwambia kesho atungoje kwa ofisi KCB.
Sasa masuala ya benki tuachane kiroho safi, sio? Wewe nipige, wewe utakuwa mamangu, lakini masuala ya benki tuachane kiroho safi, sio?
Mimi nakwambia nimenawa mkono, Jack unijui wewe.
Ah, mama haiwezekani mama.
Mimi nimenawa, ukiona nimekuletea hizi documents, si ukae chini kama uko na akili timamu ufikirie.
Sasa mama unajua unaniacha njia panda.
Nimekuleteaje ovyo ovyo bila maneno?
Utaniacha njia
Kwa nini mara ya kwanza nilikuwa nazikatalia, sasa hii nimekupatia? Nikumaanisha nimefanya nini?
mama, umeniacha njia panda.
Nimefanya nini?
Umeniacha njia panda.
Njia panda nini?
Umeniacha njia panda.
Shangazi yako yuko, mjomba yuko, endeleeni na kazi.
Achana na wale mama. Sasa atakuwaje mamangu ni mama?
Sasa unajua nani?
Nimemaliza kazi yangu hapa.
Hizi vitu umeitisha na umepewa. Na umepewa.
Tena ananing'ang'ania nini?
Na bado tena una shida nyingine.
Ah, shida sasa unajua sasa ilikuwa mikakati sasa ya kwenda kufungua account, unaona? Maanake mimi na mama ni masignatory, unaona?
Kufungua akaunti ya nini? Ndio nimemwambia kesho tuende bank.
Eh?
Kesho mwelekea.
Sasa namwambia nataka hela ndefu, sio? Sasa mama
Achukue zote, mimi sitaki hata ndururu ya Jack.
Cheki, unaelewa?
Ndio siku moja kama amebakia chupri. Unaelewa chupri? Asinilaumu mahali.
Cheki.
Nimejaribu kama mzazi, mimi nimenawa.
Sioni ikiwa jambo jema hilo.
Mama, na bado mbona unawe mtoto wako?
Nimemnawa na sababu zangu, nimekuambia sababu zilianza toka mwanzo. Hii kamera imetufuata toka mwanzo. Toka nitoke Mombasa niingie hapa. Hii kamera usiniambia mjui sababu zangu zenye.
Sababu moja ni ulikataa asioe Husna na bado wakawa na mipangilio ambayo inaenda against huko unaijua wewe.
Hizo zote ni sababu.
So
Hicho ndio kilichomkera mama hasa.
Hizo zote zinachangia sababu zangu.
Lakini mama pajaribika jambo.
Enyi endeleeni.
Naomba kabisa radhi.
Hata sitawasumbua mahali, hata utaona nikileta shida kelele, waendelee mahali imefika, waendelee.
na cheki akikuhitaji.
Si pesa ndo alikuwa anasema pesa ndo zinamfanya asiendelee na mipango yake, si documents ndio hizi. Si umeziconfirm?
Nimeconfirm.
Na nini bado ananing'ang'ania?
Sasa huyo mamangu ndakosa kung'ania kweli.
Wanasemanga pale fahali wawili wapigana kuna pale kuna haribika.
Ananing'ang'ania nini? Wacha nikwambie, si mimi ndo nilikuwa namzuia maisha, ana shida akiniambia anamtakia nini, anastaki aoe, nimempatia documents zake aendelee na maisha yake, ananing'ang'ania nini?
Ama lolote hapo.
Huyu mtoto anataka nini?
Mimi kile kitu ilikuwa nataka ni radhi ya mama, alafu atuunge mkono pia.
Radhi yangu nao upati.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Hawaunge mkono.
Sasa baraka za mzazi muhimu sana. Sasa yeye mwenyewe
Ilikuwa hapo juzi akiniambia nimpatie documents, akinirushia mkono hapa, ilikuwa mimi nimpatie documents zake aendelee na maisha yake. Bila radhi bila nini, si ndio? Leo nimempatia documents, anataka radhi. Radhi yangu itamsaidia na nini na documents yuko nazo? Radhi yangu inamsaidia na nini?
Cheki, ambia mama maneno yako ya mwisho maana hapa hivi. Mwambie. Mwambie maneno yako ya mwisho.
Mama namjua, mama nakujua vizuri mama.
Unanijua nini?
Mwisho wa siku mama vipi tena mama, mbona eh?
Wewe jipange na maisha yako. Si mke ndio umeshapata, ameng'arang'ara, amekuvalia nguo fupi yenye unataka, imembana kila mahali kunaonekana. Si huyo ndio ulikuwa unataka? Kaeni.
Sasa ndio kukera mama.
Mimi sikerwi. Mimi sikerwi. Mimi si niko na mume wangu. Nakerekana nini?
Sasa mama, sasa unaongea mengi kweli yani.
Mimi sikerwi.
Ambao sasa naona
Documents zako ndio hizo, lakini kesho twende benki, naenda kujiondoa kila mahali. Sitaki kuwa next of kin, sitaki kuwa signatory.
manake mama kuna vitu zingine siwezi fanya mpaka wewe, unaelewa?
Utafanya na Wanja. Fanya na mkeo.
Sio Wanja, si ni mke wangu tuko na yeye.
Endeleeni kufanya naye mahali kumebaki.
Sasa lakini si shangazi, si mjomba, wewe ndio unahitajika mama.
Mahali kumebaki fanya na Wanja. Na kukihitajika sana chukua mjombako na shangazi yako muendelee na maisha. Mimi yangu achaneni nayo. Mimi mahali nimefika.
Chuck.
Tafadhali mama, shusha moyo chini jamani.
Acha niende. Saa ya futari hii inaelekea. Katengeze futari mimi nile. Wewe nakuona hata siku hizi ufungi.
Animfunga mama.
Funga nini?
Mko sawa mama, nifunga.
Umfunga nini?
Saumu kali.
Mashikano nimeyakuta hapa. Saumu gani? Mashikano nimeyakuta hapa. Umefunga nini? Ama hujui maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sasa mama.
Mtu anafunga kila kitu.
Alikuwa tuko maongezi tu mama.
Paka uroda tunafunga baba. Tunafunga paka uroda.
Nakupata mama.
Cheni mimi niende.
Ilikuwa tapiga mikakati tu hapa ya harusi mama eh.
Kwa herini, endeleeni na mikakati yenu lakini msiniingize ndani.
Chuck.
Mama upo ndani mama tu.
Siko. Mimi unijui wewe kwani?
Nitakumbusha mama eh.
Siko. Joshua, umeniambia unaitwa Joshua.
Yeah.
Endeleeni na mikakati. Si documents ndo zilikuwa shida. Nimeshaleta babangu.
Mama twaja futari basi eh. Ukimaliza
Chuck. Mama kajiondoa.
Mama namuelewa mama. Mama ni hasira tu yani.
Mama kajiondoa. Lakini Wanja naona ana furaha maana ya hizo.
Hizi ndo barua zenyewe, hata unaona ma account na nini hizo tulikuwa tunahitaji hizi barua za ku
Sasa Chuck ukapokea bahasha ukamluza ambaye alikuwa mama yako. Utafanya nini Chuck? Chuck, sasa upewe pesa na mama yako utachukua nani?
Sasa unajua si mama tabaki kwa mama, hizi hela ni za hizi hela.
Upewe Wanja na mama yako utachukua nani?
Sasa ngoja nikwambie, yule atabaki kwa mama.
Chuck, niulize, nimeuliza swali ambao ni moja tu.
Hilo swali ngoja nikuulize.
Moja peke yake. Nimalize tu. Umepewa mama yako na ukapewa Wanja. Utamchagua mgani yule?
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja bwana.
Usiniulize, nijibu.
Hakuna, sioni kuna swali, sioni kuna hakuna swali kama hilo bwana.
Hakuna swali juu ya swali. Hakuna swali juu ya swali. Ilipo, lipo.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mimi sasa ukiniambia nichague kati ya bibi yangu na mama yangu, nasema mama yangu. I will say that because I love my mom. She gave me birth.
Sasa nikuulize, eh? Wewe unafikiri kuna mtu anaweza replace mamako?
Hakuna.
Basi mamangu atabaki kuwa mamangu.
Hakuna. So you love your mom.
Period. Wanja atabaki kuwa Wanja.
Wanja
Hata yeye mwenyewe aelewa. Yeye ujue, yeye mwenyewe ajua. Mamangu atabaki kuwa mamangu, Wanja atabaki kuwa Wanja.
watu wakasema pale mama atabaki kwa mama na Wanja atabaki kuita Wanja. Wakapokea documents. Documents.
Wanafuraha pale nyuma, director ukimulika hiyo kamera unaona wana confirm everything that is inside in kwa hiyo bahasha. Nami nikisema sina budi, sina masaa, twende director nayo. Maliza hiyo kitu director. Wakiwa na furaha, wakiwa wanasherehekea. Director nasi tukienda nyumbani kutulia.